E bwana, vipi mshikaji wangu ambaye unafuatilia habari za michezo na burudani? Karibu sana hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. E bwana, leo niko na mshikaji wangu hapa Uchebe mwenye ndevu za thamani nyingi sana, na nataka nimwalike bwana leo J&R Mtita Unisex Saloon. Kila siku tunaongea habari nyingi sana bwana Uchebe, lakini ndugu yangu bwana hujawahi kunivutia haya, ukaniambia bwana leo mimi nakuja niweze kupata ofa yangu ya kutengeneza Uchebe, Uchebe wenye thamani bwana. Vipi, shwari kabisa?
Mimi niko njema kwanza, unavyoniona. Ndio kidume kimoja kutoka Njombe Ludewa. Chenye ndevu ya thamani kuliko klabu ya Makolo. Yaani ukizungumza Simba kwangu nazungumza ndevu, bado hawajafikia thamani ya ndevu yangu. Umenielewa? Lakini JR and Mtita TV mna Baba Shop eh? Waambie muda wote lazima nije wafanye usafi. Umenielewa? Naamini ni Baba Shop yenye uhakika. Kwa hiyo mimi nitaenda pale lazima ning'ae. Alafu niwaambie wana Simba oe, muone udevu wa thamani huu. Mngeweza kutunza nyie.
Bwana Uchebe, kikubwa zaidi bwana, wakati wa mapumziko tetesi za usajili ndio zinakuwa zinachukua mitandao ya kijamii, vile vichwa vya habari vyote vinakuwa vinatikisika kwa ajili ya tetesi za usajili. Timu yenu yuko mapumziko, lakini tunaona huko mashabiki mmeanza kutamba mapema mkisema kwamba usajili ambao unafanyika dirisha dogo ni usajili mkubwa sana, usajili ambao mmejiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa na ligi kuu Tanzania bara kwa ajili ya kutetea taji lenu. Hii kauli au hizi kauli zenu, mnakiri kwamba usajili ambao ulifanyika dirisha kubwa ulikuwa ni usajili ambao hujatiki?
Ulitiki, ndio maana tunaona mafanikio. Ila tunachokifanya nakwambia hivi, sio kwamba wewe ukifanya vizuri basi unastahili muda wote kupongezwa au kuendelea kuwepo pale. Inatakiwa upishe aje mwingine naye analeta changamoto nyingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji watawapisha wachezaji wengine. Inawezekana wanaopisha ni wazuri au wanaokuja sio wazuri. Hiyo inawezekana kwenye football, hasa kwenye kipindi cha usajili. Kwa hiyo tunachoamini kwanza, wanasema ukiona Kobe ameinama, unajua anatunga sheria. Anatunga nini? Sheria. Leo tumeshaona Engineer Hersi na Arafati wameinama hivi. Wameinamisha vichwa vyao. Wakinyanyuka wanakuja na majibu. Sasa hayo majibu mimi ninavyoamini, na Engineer Hersi akiwaga ameinama, anavyonyanyuka majibu yake anakuwaga ni hatari. Kama wote mmeona ligi yetu Tanzania imepata hadi AI.
AI kivipi?
Wewe hujamuona Dumbi hapa?
Unamzungumzia Dumbi?
Hujamuona Kouma pale? Leo hii ligi yetu tunavyozungumza ni ligi bora kwa ubora barani Afrika. Ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Dunia ilikuwa inatusumbua sana. Imekuwaje ya 4 kwa ubora barani Afrika? Role model wenu wa mpira ni nani? Au mnyinyi mko mkutana na hayo maswali? Waandishi wengi kutoka hadi nje za nchi wanakuja na hoji, imekuwaje Tanzania ikawa ya 4 kwa ubora ligi yenu? Leo Pacome anaenda kuwakilisha mchezaji anayetoka ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika, anaenda kucheza kombe la dunia. Uongo kweli?
Kwenda aliitwa kwenda mashindano ya kufuzu, kucheza michezo ya kufuzu.
Kwani aliyesababisha Ivory Coast iende ni nani?
Wachezaji wote Uchebe.
Wewe vipi bwana, aliyepika mle ni nani? Aliyebadilisha ule mchezo ni nani?
Bwana Uchebe.
Ivory Coast bila Pacome alikuwa haendi.
Sasa mbona Chano anaenda bila Pacome?
Nani?
Kwenye nani mashindano ya AFCON wanaenda bila Pacome.
Sikiliza. Unajua Pacome ni mchezaji mkubwa sana. Anaitwa kwenye mechi kubwa.
Kwani AFCON ni mechi ndogo zile? AFCON kule kuna mataifa, unakutana na mataifa kama Senegali.
Sikiliza. AFCON ni Tanzania tumeenda.
Hey, tupo.
Kenya wamo.
Kenya sijaona.
Hivi hawamo?
Una Uganda.
Uganda.
Au kundi moja.
Sole. Uganda wamo. Si nani wamo? Sasa Pacome akafanya nini? Ivory Coast anaenda na fuzu. Alimtandika nani? Kombe la dunia anaenda. Ndo zile timu ambazo Pacome anatakiwa itwe. So timu ambazo anaenda kucheza Pacome ni sawa anacheza na Simba na KMC si na nani?
Huko Uchebe kuna watu, mfano taifa kama Egypt unafahamu, Misri wachezaji wao. Taifa kama Senegali, watu kweli Uchebe wanacheza Ulaya.
Kwa Pacome hawafikii.
Nakwambia, na ndio maana Ivory Coast wakaita wachezaji wote wanacheza nje.
Kwa Pacome hawafikii. Pacome role model. Umenielewa? Ivory Coast sio wajinga mpaka wakamuita Pacome. Wala sio wajinga. Wewe niambia mchezaji anayecheza ligi yetu hapa akaitwa nani Ivory Coast? Zaidi ya Pacome nani mwingine aliyoitwa? Nani?
Lakini wana machaguo mengi wale.
Ndio maana kuuliza nani anayecheza kwenye ligi yetu akaenda kuitwa Ivory Coast nani? Wewe una kumbukumbu hiyo? Pacome ni level nyingine bro.
Ila tukatai, Pacome ni mchezaji mzuri.
Ndio maana nasema leo hii tunacho cha kujitetea kama Watanzania kuwa namba 4 kwa ubora barani Afrika, hatujakosea. Tuna mchezaji ambaye mkubwa, anachezea taifa kubwa, anaenda kuwakilisha kombe la dunia. Umenielewa? Yaani kule kama mtangazaji akitangaza, akivuta kumbukumbu ile rekodi ya huyu mchezaji anachezea wapi, anakuambia NBC Premier League from Tanzania, the Young African, this is prayer. Ligi ya NBC hajatangazwa kule. Eh?
Mpaka aitwe tena Uchebe.
Unamwachaje? Wewe kuweza unamwacha Pacome?
Kama sasa hivi
Kama una shida na kombe la dunia, unamwacha Pacome?
Sasa kama sasa hivi hajaitwa kombe la dunia ataitwa kweli?
Ivory Coast walikuwa wanasuasua na walikuwa wameshajikatia tamaa, uwezekano wasifuzu. Pacome akasema kwa kupitia mimi Ivory Coast tunafuzu. Goli 4 anampiga mtu, uongo kweli? Anatoa assist goli zote 4. Anahusika.
Lakini
huyo ni mtu wa ujini.
Walicheza michuano hii na wao ndo mabingwa watetezi na walibeba kombe msimu uliopita bila Pacome.
Nasema hivi, Ivory Coast wakakaa kaangalia, mbona msimu huu 2026 kama kwenda uhakika haupo. Ili tuende tufanye nini? Wakamuona Pacome. Moto nao uchafua Yanga. Alivyoenda kule kuna watu wanacheza England, akamwambia wawekeni benchi, mimi nianze, mtanikubali wenyewe. Hajaipeleka Ivory Coast nani kombe la dunia. Mechi zote mbili anafanya maajabu.
Basi wachezaji wote ndio wamefanya hiyo kazi.
Sikiliza, tunachoangaliaga nani aliyehusika kupika hiki chakula. Yaani sio kupika tu, nani aliyekifanya chakula kiwe kitamu. Hoja ndio msingi ndio iko hapo.
Sawa, turudi bwana kwenye topic kuu. Upande unavyoiona Young Africans, ni wapi ambapo inabidi Yanga afanye maboresho makubwa, kwa sababu mna michuano ya kimataifa ambayo mnaenda kucheza na mechi ya kwanza ligi ya mabingwa baada ya mwaka kupinduka mnakutana dhidi ya Al Ahly. Hawa ndio mabingwa mara nyingi sana katika michuano ya CAF Champions League.
Mimi cha kwanza siwezi kushauri uongozi ufanye marekebisho sehemu gani. Umenielewa? Wao ndio wenye jicho la ufundi. Mimi naweza nikawa naangalia, mimi kwangu mimi na kwa mimi kila mchezaji amefanya vizuri. Sijaona aliyekosea. Kumbe wao kwa macho ya ufundi wanaona huyu bado. Umenielewa? Kuna vitu vingi vya kumfanyia assessment mchezaji. Ndio maana kuna siku engineer alisema kuna mchezaji grafu yake inapanda, kuna mchezaji grafu yake inafanyaje? Wao ndo wanajua. Ila mimi ukiniambia mchezaji grafu yake inapanda au inashuka, naweza nikawa na sina majibu. Kwa hiyo mimi kwa dirisha hili dogo nawaachia uongozi. Ila mimi nachoamini kuna mabadiliko yanakuja, lakini usajili yake ya moto. Sitaki kusema ni nani. Sitaki Ni nani?
kusema ni nani.
Kwa sababu Yanga ni bora na inaenda kuwa bora zaidi.
Yanga ni bora na inaendelea kuwa bora zaidi.
Yes.
Msimu unaofuata
mateso pale pale.
Mateso pale pale, lakini kumbuka Uchebe, wapinzani wenu nao pia wanafanya usajili. Sio kwamba nyie mkifanya usajili wao wamelala.
Hivi ukiona mtu yani alikuwa na mtaji wa tenga zima la nyanya. Alikuwa na mtaji wa tenga zima la nyanya. Anafika sehemu katika zile tenga, lile tenga alikuwa kuna manyanya, baadhi ya nyanya amezichambua akazimwaga dampo. Hizi hazifai. Kesho anaenda dampo anachukua zile nyanya anazileta mezani. Unamuonaje huyo mtu? Unamuona huyo mfanyabiashara yuko sawa au kashafilisika?
Mfano wako unamaanisha nini Uchebe?
Na kuuliza wewe.
Maana mfano wako kama una relate na soka nitakuwa kidogo na staajabu.
Ndio maana nasema hivi, wewe leo unatenga zima la nyanya, unamuona pale anafungua anafanya biashara, anachambua nyanya mbovu anazitupa dampo. Kesho anaenda dampo anachukua zile nyanya za dampo anazileta mezani.
Huyo hawezi kuwa sawa kwa mfano wako.
Ehe. Kwa kuna watu hapa sasa hivi wanafanya usajili wa namna hiyo. Yaani mchezaji kafeli, kafeli tena, unaenda kumchukua tena unamrudisha. Unaaminisha wana Simba ni mchezaji mzuri.
Mchezaji gani?
Wewe hujamuona? Kafika jana, nyinyi hamjasikia hiyo. Eh? Leo hii ninavyowaambia Simba ana changamoto na matatizo. Kuanzia mashabiki wana matatizo, wachezaji wana matatizo, viongozi wana matatizo. Mnielewe.
Chebe hujawahi kurudisha mchezaji?
Sikiliza. Mmenielewa? Yanga iliyokuwa inarudisha wachezaji ni Yanga ile ya bakuli. Mmenielewa? Tunaenda tunawaomba wachezaji, tunapigia magoti, tunawanyenyekea. Yanga sasa hivi ilipofika sio ya kurudisha mchezaji. Ukifeli umefeli, toka.
Gwede anachukua tizi huko arudi.
Nani?
Joseph Gwede anapiga tizi huko arudi.
Wewe sikiliza.
Kasikia kuna namba 9 wanazingua.
Sikiliza.
Aje achukue nafasi yake.
Oya. Yanga sio ya Luis Miquissone sasa hivi. Nimemaliza kodi hiyo.
Umetoa kodi.
Yanga sio ya Luis.
Msimalize maneno na Yanga. Watu wanachukua tizi huko arudi.
Wewe sikiliza bro. Yanga ni kubwa.
Kwa nyinyi wana Yanga mkiona wachezaji wa zamani wa Simba wanazungumza na viongozi wa Simba wako Tanzania, mnawaza kwamba huyu atakuwa amerejea Simba?
Sio tunawaza, ndio ukweli.
Mbona sisi tumeona pale wakina Makambo na wakina Yakuba na Engineer Hersi wanapiga story KMC pale.
Sikiliza. Wale wanakuja wanaangalia maendeleo. Umeelewa? Yanga kama wanakuja viongozi kutoka PSG, wanakuja kutoka Man City, wanakuja Jangwani. Yakuba yule nani mwingine mmemtaja hapa? Makambo nani? Kwa nini wasije?
Nao hivyo hivyo wanakuja. Kwani juzi waje muona Enoch Inonga kaenda kuangalia mechi ya Simba.
Waliishi maisha mazuri. Raza. Kila mchezaji anayecheza Yanga akiondoka, akizunguka huko anatamani kurudi kuokota. Umenielewa? Hao ndo maisha.
Basi tena nao wanakuja kusalimia Simba nyumbani pia.
Sikiliza. Simba sio nyumbani, Miquissone anarudi kusajiliwa. Mahema mkataba umeisha, mkopo umeisha. The Rock usione majeruhi, sio majeruhi. Kajivunja anataka kurudi Mamelodi. Nakupa hizo. Nakupa leo Elie Mpanzu kagoma kusaini mkataba. Unajua hiyo? Anaenda wapi na kuachia kazi yako?
Hiyo kawaida wana Yanga huwa mnatengeneza hizo, lakini msimu tu dirisha likiisha bado wanaendelea kucheza kwenye vilabu vyao. Tuliona hiyo hata kwa Chama.
Sikiliza. Nakwambia jambo moja. Yanga hatujawahi kosea. Tukikwambia jambo tumekwambia tuna uhakika. Leo Simba kuna wachezaji takriban 7 disha dogo wamewagomea Simba. Wao wanavimba. Abraham Morris leo anaivimbia Simba. Abraham Morris anaivimbia na Simba hana jeuri.
Kwamba anataka nini?
Ipo hivi. Leo nakupa hii. Simba kwa nje ukiangalia uwezi kukatana mwanamke aliyepaka makeup. Uwezi ukatofautisha blaza.
Kwamba akina hao hamna kitu.
Umenielewa? Ila unavoingia ndani sasa kuangalia yaliyomo yamo. Oga mama, nikuone usiokuwa na makeup. Ndio unajua kwamba hii dunia, aliyeumba hii dunia ya wanawake atafutwe, afungwe, afunguliwe kesi ya uhaini. Hizi makeup alileta za nini? Ndio maisha ya wana Simba. Yaani Simba ukiangalia hivi unaweza ukatetemeka, huyu mwanamke anaingilia wapi? Na mwanzia wapi? Ila aoge sasa, toe makeup, unasema kudada deki. Wewe kuniambia nitoe laki mimi?
Lakini wana Yanga mnaongea sasa hivi kwa sababu mambo yako vizuri na tumeona msimu huu mmefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana mnazungumza sana. Ingekuwa imetokea hapa kuna michezo mmepigwa hapa, mngetafutana nyie.
Nani wa kutufunga?
Zipo timu zinawafunga.
Nani? We sema. Sema nani wa kutufunga Yanga?
Anakuja National hapa.
Sikiliza. Tunamfuata kule tarehe 23. Namfuata wapi? Katika vitu ambavyo anajuta National Rally mpaka sasa hivi kuruhusu kukutana na Yanga wakati amefanya usajili mwingine. Sio, unanielewa? National Rally sasa hivi anajuta. Kwa nini nimeruhusu Yanga afanye usajili hafu nikutane naye? Ningekutana naye wakati huu ningepata hata sare. Naenda kwake pale pale namuonyesha ukubwa wa soka wa Tanzania tunavyozungumza kwa ubora. Yanga ni nani? Natakiwa tujibu. Tunampasua pale pale na tunamwambia leo goli la offside ulitufungia uwanja huu, leo tunakunyonga wewe.
Wake pale pale Misri hapo.
Hatuna cha ugeni Yanga. Umenielewa? Sisi kila sehemu tunayoenda ni nyumbani.
Sawa sawa.
Wewe niambie nchi gani nitaenda Yanga nionekane mgeni?
Mimi nakubali Yanga kwa confidence.
Umenielewa? Tunaenda pale pale National Rally. Unataka usitake lazima utowe. National Rally tunampindisha mgongo.
Bwana Uchebe, neno la mwisho nawaambia nini mashabiki?
Enjoy maisha ya Yanga.
Enjoy maisha
Ya Yanga, lipa kadi ya wanachama. Kama sio mwanachama kata kadi ya wanachama. Umenielewa? Support club yako kwa kila namna. Na wakati huu Engineer Hersi na Arafat na kamati yake imeinamisha kichwa namna ya kufikiria wachezaji kuboresha kwenye safu yetu. Tuende kwa bora. Na sisi tuende sasa. Kama wewe ni Mkristo kaombe. Wewe ni Muislamu kaombe. Wewe sio Muislamu ni mpagani sijui. Una imani yako nenda kafanye. Yanga ndiye kwa bora. Kuna watu wanatamani wangekuwa Yanga. Na ikiwezekana engineer, tuweke siku ya kukaribisha wageni kutoka upande wa pili. Najua ni njaa zinawasumbua, changamoto za maisha, ndio maana wako timu hizo nyingine. Waliamini wakiwepo huko labda wanaweza kupata mafanikio, lakini shida na mateso yamezidi kuandama. Tufungue dirisha tu la kuwarudisha. Mimi niliwahi waambia Tanzania wote, kama unapenda mpira wewe ni Yanga
Tanzania nzima.
zima, ila kutokana na msongo wa mawazo, mtu anakuhoji wewe ni timu, shabiki wa timu gani, unajikuta umelopoka tu.
Kwamba wewe Simba.
Hey. Umenielewa? Ila watu wote Tanzania wanaopenda mpira wote ni Yanga. Msongo wa mawazo ndio unafanya ulopoke kwamba mimi ni timu fulani.
Sawa Uchebe, sisi tutakutana baada ya michezo ambayo ushapasuka, tuje tuongee vizuri. Sasa hivi tutaongea vitu vingi sana kuisifia Yanga.
Dua la kuku alimpati mwewe.
Mimi siwaombei dua
Sikiliza, Yanga
confidence na tambo zako
hii inaendelea kuwa tishio na inaendelea kufanya vizuri. Ndio wakati waandishi nyi wa kujulikana. Umesikia?
kwa ajili ya Yanga.
Wewe Yanga ikienda kucheza kombe la dunia, bodi ya ligi na TFF wakasema tunahitaji waandishi waende
Kuripoti.
kuripoti matukio ya Yanga kule, labda imepangiwa kwenda kucheza Marekani. Uoni kwamba milango ya baraka inakuwa imefunguliwa kwako?
Kwa nini Yanga peke yake?
Sasa wewe timu gani nyingine itakayoenda?
Timu namba 5 barani Afrika.
Nani? Kwenye ligi ya 5 barani Afrika ya 5 imekula bomba 2 na Azam.
Kwani sasa hivi inashika nafasi ya 5?
Sasa bomba 2 bro. Wewe hata kujitetea hamna. Bomba ya kwanza, bomba ya pili, ndani ya mwezi mmoja unafungwa na timu 3 ambazo ziko CAF. Ndani ya mwezi huu. Hapo unakataa wewe sio mgao tamu. Inawezekana? Eh?
Ndani ya mwezi mmoja timu ziko kafu tatu zinakupasua. Au mimi nakosea?
Uchebe utatamba mpaka kesho. Mimi nikushukuru bwana.
Mwambie yule mgao tamu aombe dua na sala, kama anaweza kuhama ligi ahame mapema.
Bwana huyo ni Uchebe, tazungumza vingi sana hapa na anaweza asimalize. Sisi tumemaliza hivyo siku ya leo. Sasa tulichokiongea hiki usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Bana, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mta TV. Brand Hotel wanahakikisha wanakupa accommodation nzuri sana unapofika pale Dodoma. Karibu sana uweze kupata huduma bora kabisa kutoka Brand Hotel, na pia wanakukaribisha sana pale ambapo unapohitaji huduma nzuri ya chakula. Tunafahamu sasa hivi Dodoma kuna ongezeko kubwa sana la watu kutokana na vile ambavyo unaweza kusafiri. Unaweza ukafika Dodoma kwa njia ya reli, unaweza ukafika Dodoma kwa njia ya barabara, kwa njia ya anga, na activities nyingi zinafanyika Dodoma. Lakini sasa watu wengi pia sasa hivi wametambua kuna Brand Hotel ambao wanaweza kupata huduma bora kabisa kwenye huduma nzuri ya malazi, huduma ya chakula, lakini wale ambao wanapenda sehemu nzuri ya utulivu kuweza kupata vinywaji, kupumzika, kurefresh, basi Brand Hotel ndio sehemu sahihi kabisa. Tembelea Instagram page yao brand_hotel. Itakuwa vizuri sana kama ukitembelea hapo kuweza kujipatia huduma mbalimbali, pia booking utazipata hapo. Mimi naitwa Abu Ali, pointi ya msingi, tembelea pia page yangu ya Instagram kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kimichezo kama @BabuAliTheBest. Nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic, mtafute pale kama AP Classic on Instagram.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.